E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Nimetoka kuletea video za Diamond na Zuchu wakiwa pamoja wakipiga show pamoja. Zote hizo nimekuletea. Sasa watu wanafurahi kwamba bwana, ili penzi limerudi, na watu wanafurahi kwamba mashabiki wengi walikuwa wanalipenda. Sasa wanatamani kuona likiwa pamoja daima na milele hili penzi. Unaona bwana, watu wengi wanatamani kuliona hili penzi daima na milele likiwepo. Wanafunga ndoa, wanaoana, wanawekana ndani, wanatengeneza familia, wanazaa watoto. Ndio kitu ambacho mashabiki walio wengi naona wanataka sana hicho kitu. Sasa mpaka sasa hivi licha ya hizo video kupostiwa na kuonesha kwamba wako pamoja na nini, lakini mpaka sasa hivi Zuchu bado hajamfollow Diamond Platnumz tena. Hajamfollow Diamond Platnumz bado, hajamwani block. Unaona bwana, Diamond Platnumz kwenye akaunti yake ya Instagram bado Zuchu mpaka sasa hivi followers aliowafollow wale following kwenye page yake ni Ayra Starr, Rukia wa Marikopa, Islamic Swahili Net, Good People Gang, Khadija Kopa, Shamira Mshangama na Rais Samia Suluhu Hassan. Unaona bwana, so Diamond Platnumz bado Zuchu hajamfollow, lakini pia Zuchu bado hajarudisha ile kuwa yeye yupo under record label ya WCB Wasafi. Lakini pia kwa Diamond Platnumz hapa nimepita hapa kwa watu ambao Diamond kawafollow, wacha hapa ni mcheki Zuchu kama Diamond Platnumz bwana, kwa sababu Diamond pia aliweza kumwanifollow Zuchu, so wacha hapa niangalie kama Diamond Platnumz kamfollow Zuchu. Hapa naona bwana hakuna. Diamond naye bwana bado hajamfollow Zuchu. Unaona bwana, so bado wote hawajafoliana. Lakini video na nini zinaonesha kwamba hawa watu bwana, ugomvi wao ule, tofauti zao ambazo walikuwa nazo sio ugomvi by the way, tofauti kutofautiana kwa hapa na pale. Naona sasa hivi kidogo mambo yanaendelea kuwa shwari, lakini ndio hivyo, bado kila mmoja akamzindia mwenzake katika mitandao ya kijamii, bado hawajajifollow tena kuendelea na maisha yao kama ambavyo yalikuwa awali. Mimi nitakupitisha kwenye maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona wanasema nini baada ya Diamond na Zuchu kuonekana wamemaliza tofauti zao. Huyu akaja akasema kwamba Madam Zuchu, queen with a catwalk. Huyu akaja akasema kwamba Zura wa Simba. Huyu akasema kwamba highly favored girl. Akasema kwamba the queen of all people. Akasema pia kwamba oh yes, kwamba and yes you are. Akasema pia kwamba the queen that mothered their mothers. Akasema pia kwamba smart girl for everything. Akasema kwamba dada wa kitaifa. Kwa sababu kwamba looking good. I love your performance Zuchu. Kwa sababu kwamba waue my daughter. Na anasema kwamba no more disrespect. Go my darling. Huyu akasema pia kwamba Zuchu chu chu chu. Huna baya. Queen of Bongo Flava. A queen of cup, a queen of cause. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu sasa hivi Nandy kuisha habari yake. Nandy kuisha habari yake kweli. Kwa sababu kwamba da Zuchu wa moto kweli kweli, mashallah mashallah. Huyu akasema kwamba yes baby, yes baby the really. Akasema pia kwamba yani kitu ambacho nimeangalia nikacheka wakati anakimbia kwenda kwa mashabiki. Anasema kwamba nikawaza huyu Primary labda alikuwaga anakimbia ushumita shumita. Anasema kwamba 100 kwa kwamba nikawaza huyu Primary alikuwa anakimbia ushumita shumita mita 100 kwa mita 100. Kwa kweli sio kwa hizo mbio ambazo amefunguka. Yaani nimeangalia mara tano kama vile kwamba nimeangalia mara tano Vile umekimbia. Yakasema pia kwamba so fine. Yakasema kwamba hivi unajua umemkarisha kistuli Boomplay. Huyu akaja akasema pia kwamba nguo kama vile umeshona na kwa mafundi wa uswazi. Yakasema kwamba kabisa yani. Kwa sababu kwamba wewe yako iko wapi? Hebu punguza mdomo kwenye maisha ya watu wewe. Huyu akasema pia kwamba hasara ya mtu mwingine wewe na kuhusu nini? Kwa sababu kwamba wewe unapata hasara gani na hilo komwe lako fyu ovyo kwenda huko. Kwa sababu kwamba acha mdomo wewe, utakuja kuwekwa kati na wahuni. Kwa sababu kwamba kwani alokuambia mkataba kwamba aliyekwambia mkataba hizo tena kashona mwenyewe. Yakasema kwamba tafuta hela, acha makasiriko. Umeambiwa sina hela kwamba umeambiwa sina hela au na wewe unaleta uchawa. Okay, wameanza kubishana hapa. Kwa sababu kwamba nyie leo mimi nimekuwa wa kwanza kukomenti Queen Zuchu michosho alafu kwamba michosho alafu michemsho. Huyu akaja akasema my baby girl, kiatu cha Zuchu nimekipenda, my Zuchu Zuchu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo ndoa ipo au haipo, wewe king'ang'a. Huyu akasema pia kwamba wewe umeifunga, anza, anasema kwamba anze na wewe Anasema kwamba wewe umeifunga, anza wewe na Zuchu afate. Kama tayari angalia familia yako imemaliza. Yakasema kwamba hana ndoa huyo, na kama alibahatisha ndoa ya kung'ang'aniza atakuwa tayari kashaachika. Anasema kwamba wenye ndoa zetu hatuna akili kama nyie. Anasema kwamba hatuna akili kama yako. Kumwelimisha chizi unajipa kazi, achana na huyo bwege mai wangu.